Kudhibiti ulimi wako kwa haki na dalili. Waqad amaraka Allahu tabaraka wa taala bidhabti lisanika bilhaqi waddalil. Allah tabaraka wa taala amekuamrisha wewe baba wa Handhala kudhibiti ulimi wako kwa haki na dalili. Faqala subhanahu wa ta'ala, amesema subhanahu wa ta'ala, falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na wamche Allah na waseme maneno ya sawa. Haya maneno ambayo umeashiria kwamba yana itikadi mbovu, baadaye tutakapokuwa tumekuja kubainisha, tutabaini kwamba wewe na huyo ambaye kwamba umenukuu kwake, nyinyi ni waongo na nyinyi ndo muna itikadi mbovu. Wasemeni maneno ya sawa. Waqala ta'ala, na amesema Allah tabarak wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi ambao mlioamini, mcheni Allah na semeni maneno ya sawa, atakutengenezeni Allah matendo yenu na atasamehe makosa yenu, na mwenye kumtii Allah na mtumewe kwa hakika amefaulu kufaulu kukubwa. Na maana aya hii, waqulu qawlan sadidan ay sawaban, maneno yaliokuwa sawab, maneno ya sawa, adlan, maneno ya uadilifu yasiyokuwa na uadui na chuki ndani yake, sidqan, maneno yenye ukweli ndani yake, hayana uongo, mustaqiman ala alhaqi, maneno ambayo yamesimama juu ya haki, la wijaja fihi, hayana upindaji ndani yake, wala nhirafa, wala upotokaji. Naam, ukiangalia tafsiri ya al-Imam al-Baghawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika juzuu ya pili ukurasa 171, kadhalika ukiangalia katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi katika juzuu ya 5 ukurasa wa 25, vile vile ukirejea katika tafsiri ya al-Imam As-Sa'di katika ukurasa wa 165 utapata tafsiri hii, ay sawaban adlan sidqan mustaqiman ala.